Okay, nataka tupate nafasi ya kujifunza neno la Mungu. Tafundisha kwa habari ya Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni nani? Kwa hiyo tunaweza kuandika hapo kichwa cha somo, Roho Mtakatifu ni nani? Basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa ajili ya saa hii na kipindi hiki cha neno. Naomba Roho Mtakatifu neema yako ya kufundisha wewe juu yangu, na ukawajalia watoto wako pia kupokea kile ambacho umekusudia kwa ajili yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa sababu utatujalia hayo sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tu tujifunze kwa habari ya Roho Mtakatifu ni nani. Tumekuwa tukijifunza kwa habari za Roho Mtakatifu nafikiri vipindi viwili. Nafikiri leo ndo nitakuwa namalizia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Unajua kuna changamoto ambayo inatokea. Watu wanaweza wakawa wanamheshimu sana Mungu Baba, wanaweza wakawa wanamheshimu sana Yesu, lakini wakashindwa kumheshimu Roho Mtakatifu. Nakumbuka kwamba ambaye yupo kwenye operation sasa hivi ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Mungu Baba, Mungu Mwana wako mbinguni. Sasa hivi anaye operate katika maisha yetu ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Kuna kipindi Yesu alikuwa duniani, alikuwa anafanya vitu. Kipindi chake kilipoisha akaondoka, akasema nitawaletea msaidizi mwingine. Manake kile kile kitu ambacho alikuwa anakifanya Yesu kwa wanafunzi ndo kitu kile kile Roho Mtakatifu atakuja kukifanya kwa wanafunzi. Na itazidi zaidi kwa sababu Yesu alikuwepo physically sehemu moja, lakini Roho Mtakatifu anaweza akawepo sehemu nyingi kwa wakati mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Neno la Mungu linasema nitawaletea msaidizi mwingine. Manake Roho Mtakatifu anakuja kufanya vitu vile vile kama ambavyo Yesu angekuwepo angevifanya. Lakini changamoto iliyopo ni kwamba kuna namna huyu Roho Mtakatifu hatumheshimu, hatumtambui kama vile ambavyo tunatakiwa kumtambua. Na kwa sababu hiyo ule utendaji wake kazi unakuwa hauonekani kwa ukubwa kwenye maisha yetu. Lakini kama tukijifunza kumtambua na kumheshimu na kumpa nafasi ile ambayo anastahili, itakuwa ni rahisi sana kuona operation za Roho Mtakatifu, kuona matendo ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu. Haleluya. Haleluya. Sasa swala la kujiuliza, Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni nani? Pointi ya kwanza, Roho Mtakatifu ni Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu. Fungua kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 3. Sura ya 5 mstari wa 3 hadi wa 4. Neno la Mungu linasema, Neno la Mungu linasema, Neno la Mungu linasema, Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu? Naomba zingatia hiyo, kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja. Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako? Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu bali Mungu. Nataka uangalie hapo. Ule mstari wa 3 anasema, imekuwaje moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu? Alafu huu mstari wa 4 mwishoni kabisa anasema hukumwambia uongo mwanadamu bali Mungu. Kwa hiyo anaposema kwamba alikuwa yeye anamdanganya Roho Mtakatifu, lakini huyu Roho Mtakatifu aliyekuwa anamdanganya ni Mungu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Mungu. Hem, tuangalie na mstari mwingine. Angalia pia kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 16. Neno la Mungu linasema, tena pana patano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na katikati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Anasema hivi, nitakaa katikati yao na katikati yao nitakaa katikati yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema kwamba nitakaa ndani yao. Sasa kumbuka, anayekaa ndani yako ni Roho Mtakatifu. Sasa vitu gani ambavyo vinafanya Roho Mtakatifu awe Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Sifa zote ambazo Mungu Baba anazo na Mungu Mwana anazo na Roho Mtakatifu anazo hizo hizo. Mungu ni wa milele. Mungu Baba ni wa milele, Yesu mwenyewe ni wa milele, hana mwanzo wala mwisho. Na Roho Mtakatifu pia ni wa milele. Sifa mojawapo ya Mungu, hana mwanzo wala mwisho, ni wa milele. Na Roho Mtakatifu hana mwanzo wala mwisho, ni wa milele. Ukisoma kitabu cha Waebrania sura ya 9, Waebrania sura ya 9 mstari wa 14, anasema basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Anasema basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele. Manake Roho Mtakatifu hana mwanzo pia na hana mwisho. Kama vile Yesu ambavyo hana mwanzo wala mwisho, vivyo hivyo na Roho Mtakatifu hana mwanzo wala mwisho. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo sio kwamba Roho Mtakatifu hana sifa ambazo zinafanana na Mungu. Roho Mtakatifu naye ana sifa zinazofanana na Mungu, ndio maana ni Mungu. Lakini kitu kingine, anajua vitu vyote. Roho Mtakatifu anajua vitu vyote. Tunaamini kabisa kwamba Mungu anajua kila kitu, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Si ndio jamani? Si ndio? Kama Mungu anajua kila kitu na Roho Mtakatifu anajua kila kitu. Na ndio maana wakati mwingine watu wanaogopa kumuuliza maswali Roho Mtakatifu. Muulize maswali Roho Mtakatifu kwa sababu amekuja kutusaidia. Anajua kila kitu, anajua maswali ulionayo, lakini hawezi kukupa mpaka umeuliza. Roho Mtakatifu hajipendekezi kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Roho Mtakatifu hajipendekezi. Anatamani umshirikishe. Unajua Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Okay, niseme hichi kitu alafu nitaelezea hii. Anajua kila kitu. Hiyo unaweza kaenda kusoma mwenyewe Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10. Tutasoma haraka haraka. Anasema lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Maana Roho huchunguza yote hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna yafahamuye ila Roho wa Mungu. Kwa hiyo mambo yote ambayo Mungu anayajua na Roho Mtakatifu anayajua. Mambo yote ambayo Mungu Baba anayajua na Roho Mtakatifu anafanyeje? Anayajua. Lakini sifa nyingine inayomfanya Roho Mtakatifu awe ni Mungu, alihusika kuumba dunia. Alihusika kuumba dunia. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 2, anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Roho Mtakatifu alihusika katika uumbaji wa dunia. Kabla Mungu Baba, kumbuka kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho Mtakatifu. Wote walihusika kwenye uumbaji wa dunia. Mungu Baba alitamka neno, neno ambayo kwa kipindi hicho alikuwa ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Yesu ni neno la Mungu. Alipotamka, Roho Mtakatifu alikuwa amekaa, Biblia inasema alikuwa amekaa juu ya vilindi vya uso wa maji. Alipotamka, lile neno likafanyika. Aliposema na iwe nuru, na nuru ikafanyika. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alihusika katika uumbaji wa dunia. Sasa angalia, kama Roho Mtakatifu alihusika katika uumbaji wa dunia, Na huyu huyu yupo ndani yetu. Manake kazi mojawapo ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu ni kutusaidia kuumba vitu. Ni kutusaidia kufanya vitu. Sio tu tena kufanya vitu, kufanya vitu vyenye ubora. Kwa nini? Kwa sababu sifa mojawapo ya Roho Mtakatifu ni muumbaji. Sifa mojawapo ya Roho Mtakatifu anaweza kutengeneza vitu. Unajua Roho Mtakatifu hakuja ndani yako ili awe anakaa tu kwamba uonekane na Roho Mtakatifu, hapana. Kuna kitu ambacho amekuja kukufanya. Biblia inamuita msaidizi. Maana yake kama kuna vitu unavifanya, Roho Mtakatifu anatakiwa kusaidia kuvifanya. Na atakapokusaidia havitakuwa vya kawaida, vitakuwa ni vya standard ya juu. Haleluya. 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 Ukisoma hii kwenye kitabu cha Mwanzo, anasema kwamba hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Alafu anasema mstari wa pili kwamba nayo nchi, anasema kwamba nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Nataka uangalie kwa makini. Anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Unajua huwezi kusema nchi ilikuwa ukiwa kama hakuna kitu ambacho kiliondolewa. Haleluya. Tunaposema huyu mtu ni mkiwa, maana yake kuna kitu ambacho kimeondoka kwenye maisha yake, si ndio? Si ndio hivyo jamani? Alafu anasema ilikuwa utupu, maana yake kulikuwa kuna kitu kimekaa pale kikaondoka, ndio maana pamekuwa patupu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ukisema gari iko tupu, maana yake kuna watu walitakiwa kuwa mle ndani lakini hawapo, si ndio? Haleluya. Haleluya. Lakini sasa Mungu ili aweze kudili na utupu, unaona kazi, kitu mojawapo kilichotokea ili ule utupu, ili kuondoa ule ukiwa, nini kilitokea? Roho Mtakatifu akaja akakaa juu ya vilindi vya uso wa maji. Haleluya. Kwa hiyo kazi mojawapo ya Roho Mtakatifu akija kwenye maisha ya mtu ni kuondoa utupu uliokaa ndani yake. Kwa mfano kama mtu hujaokoka, kuna namna fulani hivi, kuna gap unaliona ndani. Mtu ukiwa hujaokoka ndani yako kuna gap ambalo utaliona. Lakini siku Roho ukiokoka, kuna namna fulani utaona kuna gap moyoni mwako limezibwa. Kwa nini? Kazi ya Roho Mtakatifu ni kuziba gap lililoko ndani yako. Mungu ili adili na ule utupu, alianza kwanza kuachilia Roho yake Mtakatifu. Roho Mtakatifu alienda akakaa kwenye ule utupu. Haleluya. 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 Kwa hiyo Roho Mtakatifu alihusika katika uumbaji. Alihusika katika uumbaji wa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Okay. Lakini Roho Mtakatifu ana nguvu ya kufanya chochote. Unaweza kaandika hiyo. Roho Mtakatifu ana nguvu ya kufanya chochote. Lakini pia Roho Mtakatifu yupo kila mahali. Yupo kila mahali. Yupo kila mahali. Ambazo hizi sifa ya kwamba Roho Mtakatifu ana nguvu ya kufanya chochote, na Yesu ana nguvu ya kufanya chochote, na Mungu Baba ana nguvu ya kufanya chochote. Okay, Roho Mtakatifu nimekuambia point ya kwanza, Roho Mtakatifu ni Mungu. Lakini point ya pili, Roho Mtakatifu ana nafsi. Roho Mtakatifu ana nafsi. Nimetafuta Kiswahili chake nimeona tu niweke hivyo, Roho Mtakatifu ana nafsi. Lakini kwenye Kiingereza wanasema Roho Mtakatifu, he is a person. Bwana Yesu asifiwe sana. He is a person. Hallelujah. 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 Roho Mtakatifu ana nafsi. Na nikisema ana nafsi manake naongelea nini? Naongelea kwamba ana akili, naweza nikaita akili. Ana hisia, lakini pia ana maamuzi. Hivyo vyote Roho Mtakatifu anavyo. Tutajifunza tu pole pole. Naomba tusome mstari wa, kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 27. Warumi 8:27. Neno la Mungu linasema, na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa waombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Anasema huijua nia ya Roho ilivyo. Aijua nia ya Roho. Manake Roho ana nia. Manake kwenye Kiingereza wamesema kwamba the mind of the spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ana mind. Tunapoongelea mind tunaongelea akili, tunaongelea fikra. Haleluya. Haleluya.
Na ndio maana nimekusomea saa ile kwamba Roho Mtakatifu anachunguza hadi mafumbo yote ya Mungu. Kwa hiyo kama Roho Mtakatifu ana akili na yupo ndani yako, ukijifunza kumshirikisha Roho Mtakatifu kwenye vitu ambavyo unavifanya, manake kuna akili ambazo utakuwa unazipata ambazo hazipatikani mahali pengine popote. Kwa nini? Kwa sababu upo na Roho Mtakatifu mwenye akili. Lakini Roho Mtakatifu ana hisia. Nikisema ana hisia, manake anaweza akahuzunika, anaweza akafurahi. Ndio maana Biblia inasema wala tusimhuzunishe huyo Roho Mtakatifu akaae ndani yetu. Kumbe Roho Mtakatifu tunaweza tukamhuzunisha. Ndio maana Biblia inatusihi kwamba wala msimuhuzunishe huyo Roho Mtakatifu akaae ndani yetu. Kuna vitu ambavyo ukivifanya ndani yako, unajua ukishaokoka Roho Mtakatifu nimekwambia anakaa ndani yako, lakini kuna vitu ambavyo unaweza ukavifanya ndani yako, ukavifanya kwenye maisha yako vikawa vinamhuzunisha Roho Mtakatifu. Na kama vinamhuzunisha Roho Mtakatifu, kuna namna atakuwa anashindwa kushirikiana na wewe vile inavyotakiwa. Kwa hiyo ni kazi yako kwanza kutafuta kwenye maandiko vitu gani huwa vinamhuzunisha Roho Mtakatifu, vitu gani ambavyo huwa vinamhuzunisha Roho Mtakatifu, kwa sababu utakapojua hivyo vitu itakusaidia wewe kutembea naye sawa sawa. Biblia inasema kwamba watu wawili hawawezi wakatembea njia moja wasipopatana. Kwa hiyo ukitaka kutembea na Roho Mtakatifu, tafuta neno la Mungu linasema nini, kwamba huyu Roho Mtakatifu kitu gani yeye hakipendi ambacho mimi nakifanya ambacho kinamhuzunisha mara kwa mara. Kwa hiyo kisha tafuta kujua hicho, ukaanza kutembea kwa namna hiyo, utajikuta Roho Mtakatifu anakuongoza mara kwa mara. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa 11 anasema, lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Kama apendavyo yeye. Maanake Roho Mtakatifu anagawa kama anavyopenda yeye, kama anavyoamua yeye. Haleluya. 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 Kwa hiyo ndo hapa unakuta mwingine ana kipawa hiki, mwingine ana kipawa hiki. Sasa usianze kumwonea wivu yule mtu mwenye kipawa kingine, asifu hicho kipawa amekitafuta kwa nguvu zake. Hapana. Kile kipawa amempa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Mungu, Roho Mtakatifu akikupa kipawa, alafu mtu mwingine akaanza kuonea wivu kile kipawa, anatafuta si tu anatafuta ugomvi na wewe, lakini anatafuta ugomvi na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hicho kipawa hujajitafutia wewe kwa nguvu zako, ila ni Roho Mtakatifu ambaye amekupa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu pia ana maamuzi, anaamua nani apate kipi na yupi apate kipi, sawa sawa na vile anavyotaka yeye. Haleluya. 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 Sasa nataka hapa ndo nitasimama kidogo kukufundisha kwa undani zaidi. Kazi mojawapo ya Roho Mtakatifu ni kutuongoza. Kazi mojawapo ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anafanya kazi nyingi sana. Lakini kazi mojawapo ya Roho Mtakatifu alipokuja ndani yetu ni kutuongoza. Ni kutuongoza. Ni kutuongoza. Yes. Naomba fungua kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 4 mpaka wa 5. Neno la Mungu linasema, naye Yohana 10 mstari wa 4 mpaka wa 5. Naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana hawaijui sauti yake, kwa maana waijua sauti yake. Mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni. Tarudia tena. Naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti zake. Nataka nikufundishe namna gani Roho Mtakatifu anamuongoza mtu. Mungu haongozi mtu kwa kuwaswaga kama mbuzi au kama ng'ombe. Hiyo sio staili ya Mungu kumuongoza mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akitaka ufanye kitu fulani, haji kukusukuma mgongoni ili ufanye. Haji kukuswaga kama ng'ombe fanya. Mungu akitaka akuongoze ufanye kitu, anakutangulia mbele na anakuwa anakupa maelekezo nyuma. Wewe utakapokuwa unazidi kufuata yale maelekezo anayokupa, utafika kwenye hatima yako. Neno la Mungu linasema kwamba hapa Inasema kwamba naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia. Yesu Mungu akitaka kukuongoza au Roho Mtakatifu anavyomuongoza mtu, hakusukumi, hakulazimishi kufanya vitu, hata kulazimisha kitu atakachokifanya yeye atakuwa anakuonyesha kitu gani atakuwa ufanye, lakini hata kulazimisha. Anasema kwamba naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni. Anasema kwa maana waijua sauti yake. Hasemi kwamba kwa maana waisikia sauti yake. Naomba nisikize kwa makini. Neno la Mungu linasema hivi, Yesu anapomuongoza mtu au Roho Mtakatifu anapomuongoza mtu, anatangulia mbele na anakuwa anawaita kwa majina yao, na wale kondoo wanamfuata mpaka watakapofika malishoni. Na kinachowafanya hao kondoo wamfuate sio kwa sababu amesikia sauti, ila kwa sababu anaijua sauti. Naomba unielewe vizuri. Kuna kuisikia sauti na kuijua sauti ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukasikia sauti lakini usijue ni sauti ya nani. Haleluya. Unaweza ukaisikia sauti na usijue sauti ya nani. Kinachowafanya hawa kondoo wamfuate Yesu sio tu sauti walioisikia, ila ni kwa sababu wanaijua sauti. Naomba watu wa nakuomba wewe. Ni nani unamfahamu sana hapa? Unamfahamu vizuri? Yupo wapi? Aidani. Aidani njoo. Aidani njoo. Na simama, geukia huko, geukia huko, geukia huko. Geukia, usiangalie huko. Simama hapo. Naomba na wewe. Njoo na kaka. Simama hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Unaweza ukasikia sauti na usijue ni sauti ya nani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Ukisoma kwenye Biblia yako utakutana na Samuel anapoitwa. Samuel anapoitwa na Mungu, aliitwa Samuel, Samuel, akamwendea Eli. Si kwamba hakusikia sauti, ila amejua sauti, ameisikia sauti, lakini hajui ni sauti ya nani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tatizo kubwa halipogi kwenye kusikia sauti, lipo kwenye kujua ni sauti ya nani. Tatizo la sisi Wakristo wengi, tatizo kubwa si kwamba Mungu haongei na sisi. Ila Mungu anaongea na sisi, ila hatujui kama ni Mungu. Kwa sababu Biblia inasema kwamba kondoo wangu waijua sauti. Asemi waisikii, hawaisikii. Na ukifuatia ule mstari mwingine anasema, nikusomee na huu mstari. Nikusomee na huu mstari hapa. Anasema ule mstari wa 5, mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni. Hasemi kwamba hautasikia sauti za wageni. Haleluya. Anasema hawatamfuata mgeni kwa sababu hawazijui sauti zao. Hawazijui sauti zao. Kwa mfano, umetoka hapa unavuka, alafu kasikia huku ndani sauti. Na ukisikiliza hii sauti, kitu cha kwanza utaisikia sauti, lakini hutajua ni ya nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini mtoto wako akiwa kwenye ile nyumba ukaisikia sauti, utashtuka, huyu ni mwanangu. Alafu utaenda. Kwa nini mara ya kwanza hujaenda? Kwa sababu unasikia sauti lakini hujui ni nani. You are not, kwa sababu kama hujui ni nani, kwa nini uende? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini ukisikia sauti ukajua huyu ni mwanangu huyu, hata kama mahali pagumu pagumu kwenda utaenda. Kwa nini? Kwa sababu unajua hii ni sauti ya mwanangu. Hapa nyuma kuna watu wawili. Mwingine sitakwambia ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka wewe mwite jina lake. Mwite huyu anaitwa Lambert, mwite jina lake. Ni nani huyu?
Simjui. Simjui.
Ita tena, ita tena.
Lambert.
Huyo simjui.
Umesikia sauti yake lakini amehitaji.
Ndio. Lambert.
Lakini nani?
Sijui ni nani.
Unafikiri? Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu hapa amesikia sauti lakini hataenda kwa sababu hamjui. Kwa sababu hamjui. Okay. Ita sauti, ita jina.
Lambert.
Huyu aliita nani?
Aidani.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Unaweza tukaenda kwa kaa. Sasa nataka nikuonyeshe hapo. Wewe tatizo lako si kwamba Mungu haongei na wewe, ila hujaijua sauti ya Mungu. Mungu aliongea na Samueli, lakini Samueli alisikia, alirespondi vibaya kwa sababu haijui sauti ya nani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo sio kama Mungu haongei na wewe. Mungu anaongea na wewe mara nyingi sana. Ndio maana unafika mahali unafanya kitu afu bado unasema jamani, yani kuna kitu kiliniambia nisifanye lakini nimefanya. Afu msimuite Roho Mtakatifu kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unasema kuna kitu kiliniambia nisifanye lakini nikafanya. What if Yesu angetokea physically akasema usifanye hicho kitu, ungeenda kufanya? Usingefanya. Kwa nini? Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu umemjua. Umemjua nani? Yesu. Amekutokea physically, umemjua. Lakini kwa nini Roho Mtakatifu akikwambia usifanye na unafanya? Ni kwa sababu hujaijua hiyo sauti. Kusikia umesikia, hujaijua, na kwa sababu hujaijua hujawekea mkazo. Ungeijua ungewekea. Haleluya. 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 Kwa hiyo sasa unatembea njiani. Unatembea njiani. Alafu unasikia ndani yako kwamba naenda upande huu. Unajua watu wengi kinachotokea, haya ni mawazo yangu tu, wacha niendelee hapa hapa. Kinachokufanya uconfuse hivyo ni nini? Ni kwa sababu huijui sauti ya Roho Mtakatifu. Na ili uweze kuijua sauti ya Roho Mtakatifu unafanyaje? Ili uweze kumjua mtu unatakiwa kukaa naye. Haleluya. Haleluya. Lambert amesema hamjui yule kaka. Lakini nakwambia akikaa naye siku tatu akaita, atamjua. Kilichomfanya amjue ni nini? Kwa sababu amekaa naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Kinachofanya uijue sauti ya Mungu ni pale utakapokuwa unakaa naye Mungu mara kwa mara. Unakaa naye kwenye neno la Mungu. Unakaa naye kwenye maombi. Unakaa naye kwenye ibada. Unapofanya namna hiyo, Mungu hata akiongea na wewe utajua huyu ni Mungu. Hutamconfuse na wageni. Sasa nisikilize. Neno la Mungu linasema kwamba hawa jamaa, hawa kondoo hawatafuata wageni. Kwa nini hawatafuata wageni? Hawazijui sauti zao. Sio kwa sababu hawajasikia, ila ni kwa sababu hawazijui sauti zao. Maanake kumbe kuna wageni ambao wanakuja kutaka kukuongoza wewe. Kuna sauti za kigeni ambazo zinakuja kwenye maisha yako kutaka kukuongoza wewe. Na cha ajabu sana, watu wengi tunafuata sauti za wageni. Haleluya. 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 Biblia inasema kwamba wageni hawatawafuata. Kwa nini hawawafuati? Sio kwa sababu hawajawasikia, ila ni kwa sababu hawazijui sauti za wageni. Ndio maana nimekutolea mfano hapa. Ukipita huko mtaani ukasikia mtu anapiga kelele na ukasikiliza ukakuta hii sauti siijui, hii ni sauti ya mgeni, huijui, hutaenda. Lakini ukimsikia mwanao anapiga kelele, ukimsikia huko ukasikiliza ukagundua ni sauti ya mwanao, ukaenda. Umeenda si kwa sababu ya sauti, umeenda kwa sababu umeijua hiyo sauti. Haleluya. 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 Kwa hiyo sasa ni kitu gani kitakusaidia usifuate sauti za wageni, ufuate sauti za Mungu? Kuijua sauti ya Mungu. Utakapozidi kuijua sana sauti ya Mungu, hata sauti ya kigeni ikija utatofautisha, usema huyu sio Mungu, huyu sio Mungu, huyu sio Mungu kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauna haja ya kuzijua sauti za wageni. Unahitaji tu kuijua sauti ya Mungu. Ukishaijua sauti ya Mungu, hata sauti za wageni zikija zikapiga kelele, utajua kweli nimesikia, lakini hii sauti sijui, sio ya Mungu. Haleluya. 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 Na Ili uweze kuijua sauti ya Mungu unahitaji kufellowship na Mungu kupitia neno, kupitia maombi, kupitia ibada. Kwa sababu Mungu anaongoza kwa neno lake, anaongoza kwa sauti yake, kwa kukupa wewe maelekezo. Biblia inasema kwamba Yesu akifika kwenye hilo zizi la kondoo, bawabu mfungulia na anatangulia mbele, anawatoa nje. Maana yake anawapeleka kwenye malisho. Kuna malisho ambayo Mungu ameandaa kwa ajili yako. Na ili uweze kufika kwenye malisho, unahitaji kuijua sauti yake. Unahitaji kuijua sauti ya Yesu, unahitaji kuijua sauti ya Roho Mtakatifu. Kwa sababu yeye anatangulia mbele na anakuita. Kwa hiyo kama anatangulia mbele anakuita kupeleka kwenye malisho, na wewe huijui sauti yake, maana yake utajikuta umeenda sehemu nyingine. Ndio maana ni muhimu ukaijua hiyo sauti. Haleluya. Haleluya. Kuna destiny Mungu aliyokuandalia. Kuna Kanani yako ambayo Mungu amekuandalia. Lakini ili uweze kufika kwenye hiyo Kanani yako, unahitaji kusikia sauti ya Mungu. Kilichomsaidia Musa kuwafikisha wana wa Israeli Kanani, kuwafikisha pale ambapo aliwafikisha, ni kwa sababu alikuwa anauliza, ni kwa sababu Mungu alikuwa anatoa maelekezo na Musa anayasikia. Kwa hiyo ili uweze kufika kwenye hatima yako unahitaji kumsikia Mungu wewe binafsi, sio uende kwa prophet. Bwana Yesu asifiwe. Ukizidiwa ndio uende. Sasa kila kitu utaenda kwa prophet. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa kama jamani, Roho Mtakatifu si yupo ndani yetu na kazi yake ni kutuongoza. Kwa hiyo unahitaji wewe mwenyewe kujifunza kuisikia sauti ya Mungu, kuijua sauti ya Mungu. Kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo Roho Mtakatifu atatakiwa akuelekeze. Sasa ukiwa unategemea mtumishi fulani akutafutie kwa Mungu, sasa hivyo vyote kweli itawezekanika? Haleluya. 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 Ndio maana ni muhimu sana kutunza experience pale Mungu anapoongea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unielewe hivi. Mungu akishaongea na wewe, hakuna mtu ambaye hajawahi kumsikia Mungu. Kuna kasehemu tu ushawahi kumsikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina uhakika kuna kasehemu tu ushawahi kumsikia Mungu. Sasa watu wengi wakishamsikia Mungu namna ile, wanakurupuka kwenda kwenye kile kitu ambacho Mungu amewaambia. Ni sahihi, lakini ni muhimu kutathmini yale mazingira ambayo Mungu alitumia kuongea na wewe. Kwa sababu anaweza akatumia mazingira yale yale tena. Na kama hukuyashika vizuri, utamiss. Haleluya. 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 Ile experience ambayo inakutokea Mungu anapoongea na wewe, ni muhimu ukaitunza hiyo, kwa sababu kuna wakati mwingine maana yake ndo Mungu anaongea hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano mwingine anasema, mimi nikiomba masaa matatu ndo namsikiaga Mungu. Okay, ni sawa. Ni sawa, lakini unaweza ukaendelea sasa kumtafuta Mungu hayo masaa yako matatu na Mungu akawa anaongea na wewe. Au wakati mwingine unataka kufanya maamuzi, unasikia moyoni mwako moyo unauma. Maana yake unatunza hiyo experience kwamba okay, na unataka kufanya maamuzi na moyo wako unauma. Na baadaye ukafanya maamuzi ambayo sawa sawa na moyo wako unavyokuelekeza kwamba kama moyo unauma maana yake hichi kitu nikiacha, afu ukakiacha. Na baada ukiacha ukaona kweli kumbe ulifanya sahihi kukiacha, maana yake ni Mungu alikuwa anakuongoza. Sasa ni muhimu kutunza hiyo experience ili next time Mungu akiongea na wewe, kwa sababu najua anaongeaga kwa namna hii. Nikitaka kufanya maamuzi yasiyo sahihi huwa anaweka ndani yangu moyo kuuma. Maana yake hiyo experience itaendelea na wewe, itaendelea na wewe mpaka Mungu akusaidie tena level nyingine. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie kitu kingine. Anasema kuwa mwana unakupata utakapokubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Andika tu hivyo hivyo. Kuwa mwana unakupata utakapokubali kuongozwa na Roho. Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 14. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Sasa hasemi kwamba kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio watoto wa Mungu. Anaongelea wana wa Mungu, si ndio? Sasa mwana ni nani? Mwana ni mtoto aliyekuwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mwana ni mtoto aliyekuwa. Na neno la Mungu linasema kwamba wote wanaoongozwa Na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Na Biblia inasema kwamba mrithi awapo mtoto anakuwa chini ya mtumwa mpaka ile siku atakapokuwa, ndipo atakapokabidhiwa urithi wake. Mpaka atakapofikia level ya kuwa mwana, ndipo atakapokabidhiwa urithi wake. Sasa naomba nisikilize kwa makini hapa. Kama neno la Mungu linasema kwamba wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Hao ndio ambao wamekuwa matured. Kwa maturity spiritually, kitu mojawapo kinachokufanya uwe matured spiritually ni utakapokubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nirudie tena. Kuna vitu vingi ambavyo vinamfanya mtu awe mwana. Kuna vitu vingi ambavyo vinamqualify mtu awe matured. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa na hekima ya kutosha, unapokuwa na hekima ya kutosha ya neno la Mungu, kuna level katika ulimwengu wa roho na kumekuwa. Lakini pia unapokubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, kuna level ambayo pia unakuwa umekuwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu umekuwa kwenye hiyo level ya kukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, kuna kitu gani kitatokea? Kuna baadhi ya mali, kuna baadhi ya urithi wa kimungu utaanza kuja kwako. Kwa nini? Kwa sababu umekuwa mwana. Haleluya. Neno la Mungu linasema wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Haiongelei kwamba hao ndio watoto wa Mungu. Kwa hiyo unaweza ukawa mtoto wa Mungu, lakini kama unataka kuwa mwana wa Mungu, lazima ukubali na ujifunze kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa sababu utakapoongozwa na Roho Mtakatifu, una qualify kuwa mwana wa Mungu. Na ukisha qualify kuwa mwana wa Mungu, unakuwa mrithi wa baraka zote ambazo Mungu amekusudia kwa ajili yako. Kwa hiyo kuna watu hapa Mungu anataka kuwarithisha baraka zake, lakini akiangalia bado anatamani uzidi kukua zaidi katika kumsikiza Roho Mtakatifu, katika kuongozwa na Roho Mtakatifu. Na utakapokuwa ukafika hicho kiwango, kuna baraka za Mungu ambazo zitakuja kwako. Haleluya. Haleluya. Unajua huko maybe tuchukulie mtu anakuletea sadaka na saa hiyo huna kitu kabisa. Anakuletea sadaka labda hata milioni 20 hivi. Alafu Roho Mtakatifu anakuambia usichukue hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anakwambia usichukue hiyo. Mimi nakwambia utajisingizia asikumsikia vizuri Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo inatokea hiyo. Sio kila sadaka ya nini? Ya kupokea. Kuna sadaka nyingine zinaokoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio hapo unatofautisha kati ya Gehazi na Elisha. Mkuu wa jeshi amekuja kwa Elisha na sadaka. Sasa wewe imagine mkuu wa jeshi anakuja na sadaka gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kuna sadaka ambayo alikuja nayo kubwa. Na Roho Mtakatifu akamshuhudia Elisha, hii sadaka inaokoma, isichukue. Fikiri sasa Elisha bado ni mtoto kumsikia Roho Mtakatifu. Maana bado haja develop kwa ukubwa kumsikia Roho Mtakatifu. Unafikiri nini kingetokea? Angechukua ile sadaka na ukoma ungekuja kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Lakini kuna Gehazi. Haleluya. Gehazi hakutaka cha Roho Mtakatifu. Yeye anataka mali. Na baada tu ya kuchukua zile mali, ukoma ukaja kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu sana kuhakikisha unajifunza kumjua Roho Mtakatifu. Uko kwenye biashara, mtu anakuja anakuambia bwana, kuna tuingie mkataba fulani tufanye yote biashara. Na hujataka kudevelop kwa ukubwa uwezo wako wa kumsikia Roho Mtakatifu. Na unakuta ukiangalia kwa mazingira ya mwili yuko vizuri. Ukiingia tu huko biashara yako ndio inaishia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua ukikua zaidi katika kumjua Mungu, ukikua zaidi katika kumsikia Roho Mtakatifu, hata watoto wako wakikudanganya utakuwa unajua. Bwana Yesu asifiwe. Mama, tulipitia tuisheni. Unamwambia wewe hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mama mmoja ambaye alikuwa amekaa vizuri na Mungu.
Kwa watoto wake wakija tu anajua wametokea wapi. Anajua tu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na nakwambia mtoto akijua namna hii hawezi kukosea kwa sababu anajua yeye mama atajua. Kwa hiyo kuna faida kubwa sana ya kuongozwa na Roho Mtakatifu. Na wakati mwingine kuna kipindi fulani nilikuwa nina sadaka. Sasa najiuliza, hii sadaka nikaitoe wapi? Muda mrefu, so nikiwa kumwanza muda mrefu. Na wakati natafakari hivyo, wakati natafakari tu hivyo, Roho Mtakatifu akanishuhudia ndani yangu. Akasema, wewe unataka kutoa wapi? Wewe unapenda kutoa wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Na of course kuna sehemu nilikuwa napenda kutoa. Ndio maana hata wengi wakinipigiaga simu, mtumishi na sadaka yangu hapa hata sijui nitoe wapi. Namuulizaga, wewe unapenda kutoa wapi? Wengine wanafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kitu gani kinatokea wakati mwingine? Wakati mwingine Roho Mtakatifu anaongea na wewe kupitia kitu gani unataka. Anaweka moyoni mwako kutaka. Biblia inasema kwamba kutaka na kutenda kwetu ni Mungu atendaye kazi ndani yetu. Kwa hiyo wakati mwingine ataweka ndani yako kutaka jambo fulani. Ile hali ya kutaka jambo fulani inapokuwa imefanana na neno la Mungu, maana yake ni Mungu anaongea na wewe ufanye hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaona tu ndani yako unataka biashara, unataka biashara. Ukiamka asubuhi unataka biashara. Maana yake hicho kitu Mungu ameweka ndani yako anataka ufanye. Biblia inasema kwamba kutaka na kutenda kwetu ni Mungu afanyie kazi ndani yetu. Maana yake Mungu ataweka ndani yako hali ya kutaka. Anaweka hiyo, wakati mwingine inakuwa ameongea na wewe hujajua hiyo sauti. Kwa hiyo anaweka hiyo ndani yako ili ikusaidie kujua kwamba Mungu anataka ufanye hicho kitu. Lakini angalizo, sio kila kitu ambacho utajisikia kutaka ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa unasikia nataka kuiba, mtumishi nataka kuiba. Huyo sio Mungu. Haleluya. Haleluya. Hiyo sio Mungu. Kwa hiyo hata kama utakuwa unasikia kutaka, inaendana na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Inaendana na neno la Mungu. Ningekuwa nakufundisha kwenye kujua sauti ya Mungu. Nimekwambia kwenye kujua sauti ya Mungu, cha kwanza ili ufanye unahitaji kukaa na Mungu. Lakini pia kujua mitizamo ya Mungu ikoje. Bwana Yesu asifiwe. Ujue mitizamo ya Mungu ikoje. Kwa sababu kuna vitu mtu akija akisema, mtumishi, Mungu ameniambia nianze kuuza bangi. Mungu ameniambia nianze kuuza bangi. Unajua kabisa huyu sio Mungu. Kwa sababu Mungu hawezi kukuambia uuze bangi. Haleluya. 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 Yes. Kwa hiyo unahitaji pia kujua mitizamo ya Mungu. Neno la Mungu linasema nini? Sio tu kila unachokitaka ni yes yes. No. Wakati mwingine ni hisia zako tu. Pale unaposikia hiyo hali ya kutaka, lakini pia inasimama na neno la Mungu. Lakini pia unasikia amani na uhuru moyoni. Maana hicho kitu Mungu anakuambia ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Nimekufundisha kwamba kuna kusikia na kujua. Swala la kusikia nikwambia sio tatizo, na hilo haipo kwenye jitihada zako kusikia. Kusikia, ukiona usikii, manake unahitaji kumwomba Mungu afungue masikio yako. Ukiomba hivyo masikio yako akafunguka, utaanza kusikia. Lakini kujua inahitaji neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Inahitaji kumjua Mungu. Kumjua Mungu. Kumjua Mungu. Kadri unavyozidi kumjua na uwezo wako wa kujua sauti yake unaongezeka. Lakini issue ya kusikia, as long as umeomba Mungu fungua masikio yangu, utamsikia tu automatic. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtoto haumfundishi kusikia, unamfundisha kujua sauti. Bwana Yesu asifiwe. Kadri anavyokaa na wewe ndo anajua hii ni sauti ya mama. Lakini kusikia anasikia tu, inatokea automatic. Kwa hiyo unapojiombea, jiombee sana kujua sauti ya Mungu kuliko kusikia sauti ya Mungu. Kwa sababu kujua ndo kunahitajika zaidi kuliko kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Kwa hiyo kuna kitu ambacho nataka baadaye baada ya wimbo hapa tutaomba kwamba Mungu afungue masikio yako. Afungue masikio yako, lakini pia akupe kujua sauti yake, ili atakapokuwa anaongea na wewe uweze kumuelewa na uweze kutii kile ambacho anakifanya. Haleluya. Nasikia tu fresh anointing. Fresh anointing, fresh anointing. Nasikia upako mpya. Upako mpya.
Upako mpya. Nasikia mwanzo wako, mwanzo wako, mwanzo wako, mwanzo wako. Upako mpya na mwanzo wako. Lika shata raba sata raba koraba shata. Lika sata raba karaba shata. Lika zika shata. Mando raba zata karaba. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Pokea hizo nguvu mpya. Pokea hizo nguvu mpya. Pokea hizo nguvu mpya. Pokea hizo nguvu mpya. Kuna nguvu za Roho Mtakatifu zinazoshuka juu yako sasa. Haijalishi unapitia wapi, lakini kuna upako mpya ambao Mungu anaachilia juu yako leo. Kuna upako mpya. Kuna upako mpya ambao Mungu anaachilia juu yako leo. Ambao Mungu anaachilia juu yako leo. Ambao Mungu anaachilia juu yako leo. Yes, karabashanda raba. Likazika takashata. Likasata karaba. Likasata karabashata. Likazupa karaba. Yeke zakataka shoto. Likasata karaba baba baba baba. Yeke zakataka shata. Likasata karaba. Oh, neno la Mungu linasema kwamba yeye ni Alfa na Omega. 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 Anaanzisha na kumaliza vitu. Anamaliza na kuanzisha na kumaliza vitu. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Si tu anaachilia upako wa kwanza, lakini anaachilia na upako wa kumaliza. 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 In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Nguvu mpya. Nguvu mpya. Nguvu mpya. Nguvu mpya. Pokea sasa. Pokea sasa. Pokea sasa. Ziko juu yako. Ziko juu yako. Ziko juu yako sasa. Receive the power. Receive the power of the Holy Ghost. Receive the power of the Holy Ghost. Nguvu mpya ziko juu yako. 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 Ziko juu yako sasa. Pokea nguvu mpya za kuzidi kusonga mbele. Za kuzidi kusonga mbele. Za kuzidi kusonga mbele. Za kuzidi kusonga mbele. Za rababababa. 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 Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Receive it now. Receive it now. Power of the Holy Ghost. Receive it. Receive it. Power of the Holy Ghost. Nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya. Take it. Take it, yes. Take it more. Take it more. Take it more, yes. Take it more. In the mighty name of Jesus. Receive power. Power of the Holy Ghost, yes. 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 Yes, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Utasonga mbele, yes. Hautakwama njiani. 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 Take it, yes. Karabashat. Take it, yes. Receive it. Receive it, yes. Receive it, yes. In the mighty name of Jesus, the power of the Holy Ghost. Yes. Yes, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Yes, yes, yes. In the mighty name of Jesus.
The most beautiful among thousands and thousands.
Yes, fresh anointing. Yes, receive it. Receive it. Yes, power. Power of the Holy Ghost. Yes, take it, take it, take it. Take it, yes.
Oh, Yeshua.
Receive it, yes. Power of the Holy Ghost. Yes, nguvu, nguvu. Yes, nasikia fresh, fresh anointing. Nasikia upako mpya. Upako mpya juu yako. Take it. Take it, yes. Receive the power of the Holy Ghost. Zaidi, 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 receive it. Zaidi, yes.
Yeshua, Yeshua.
Take it more, mandusopa. Nguvu za Roho. Yes, karabashando robosisa. Yes, na unaona kuna kitu Mungu anafanya ndani yako. Ndani yako kuna kitu Mungu anafanya ndani yako. Yes. Yes, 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 yes. Yes. Kuna vipawa ambavyo vinaamka ndani yako.
Yeshua, Yeshua,
Kuna vipawa ambavyo vinaamka ndani yako. Take it, yes. Yes, viwe halisi. Viwe halisi. Viwe halisi. Viwe halisi, yes. Yes. Nachochea hivyo vipawa ndani yake. Hivyo vipawa ndani yake. In the mighty name of Jesus.
We call on Yeshua,
In the mighty name of Jesus, receive it. Neema kwenda speed, yes. Neema kwenda speed, divine speed, yes. Divine speed.
Yeshua.
Divine speed, yes. Divine speed, yes. Receive it. Receive it, yes. Yes. Yes, imeandikwa ya kwamba rabashaka robosusa watapata nguvu mpya na wataenda, yes, wataenda kwa mbawa kama tai. Yes, pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Nguvu mpya. Nguvu mpya. Nguvu mpya. Ukizimia siku ya taabu nguvu zako ni chache. Receive it. Receive it now. In the mighty name of Jesus. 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 Yes. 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 Mighty name of Jesus.
Ghost.
is the kingdom, yours is the power, is the glory forever.
Yes, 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 power. Power of the Holy Ghost. Yes, yes, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus.
Amen. And yours is the kingdom, yours is the power, yours is the glory Amen.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Yes. Fresh anointing. In the mighty name of Jesus Christ. Yes. Kitu Roho Mtakatifu anafanya juu yako. Yes.
And yours is the kingdom, yours is the power, yours is the glory forever.
Receive it. Yes. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Yes. Receive the grace.
And yours, and yours is the kingdom, yours is the power, yours is the glory forever.
Kusonga mbele zaidi. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Receive it. Receive the grace.
And yours is the kingdom, yours is the power, yours is the glory forever.
Take it. Take it, yes. Take it, yes. Speed kwenye maisha yako. Popote walipokwamisha na achilia speed. Achilia speed. In the mighty name of Jesus. Receive it. Receive it, yes. In the mighty name of Jesus.
Yeshua, Yeshua.
In the mighty name of Jesus Christ.
Ooh.
Grace.
Oh, I see. Oh, we call on him Yeshua, Yeshua.
Mighty name of Jesus.
Oh,
Yes, in the mighty name of Jesus Christ.
oh, we call on him Yeshua, Yeshua.
Receive it.
Oh, ah, ah.
Na kwenda mbele zaidi.
We need you, Yeshua.
Yes. In the mighty name of Jesus.
Oh,
Yes. In the mighty name of Jesus.
why?
Za kusonga mbele.
Oh, we need you, Yeshua.
Bless. Mighty name of Jesus.
Ah, ah, Yeshua. Yeah. Ah, Yesu. One more time. We call on the Father. Tena Yesu.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Oh, Yesu, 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 Yesu. Yeah. So, upo hapa, upo hapa. Yesu, yeah. Tena upo hapa, upo hapa. Yesu, Yesu, Yesu. Ah, watawala wewe Bwana. Tena Yesu, Yesu. Tena una nguvu, una nguvu. Oh Yesu, Yesu, Yesu. Sema unaponya, unaponya. Oh Yesu. Sema waokoa wewe peke yako. Yesu, Yesu. Oh. Sema ita Yesu, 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 hey, Yesu, hey, yeah. Upo hapa, tuna uhakika nawe Yesu. We,
In the mighty name of Jesus. Receive it.
we, upo hapa tena Yesu, Yesu, Yesu.
Yes, yes, yes.
Oh,